Ukraine sasa tunaweza kusema ni bye bye. Urusi na Marekani wanaibomoa watakavyo. Putin anachukua maeneo anayoyataka, Trump anamiliki utajiri wa Ukraine, Zelensky anabaki na magofu. Kuna msemo mmoja unasema watu wengine huchagua kutembea peke yao, sio kwa sababu wanapenda, bali kwa sababu usaliti uliwafundisha kuwa upweke ni salama zaidi kuliko kuzungukwa na uaminifu wa uongo. Hii ndiyo inayowakuta wa Ukraine. Sasa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 2 na dakika 24 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, kupitia group letu la Friends of Russia, kuna mwenzetu aliuliza swali zuri sana, lakini ni swali gumu sana ambalo lilitakiwa kupewa majibu, nami nikasema ngoja tuje hapa jukwani tutoe majibu kwa faida ya wengi. Aliuliza swali hili akisema hivi: nimekuwa nikisikia mkataba wa madini adimu kati ya Ukraine na Marekani. Sasa mimi napenda mnisaidie, hayo madini adimu ya Ukraine ni nini na yanapatikana katika maeneo gani barani Afrika kama Kongo, Tanzania au Urusi au bara la Asia, na yanatumika kutengeneza nini? Hili lilikuwa ni swali zuri sana, swali la ufahamu, swali ambalo linalenga kupata historia na kujua ukweli na kutunza kumbukumbu ambazo zimenyoka. Sasa nikasema swali hili kwa nini tusilijibu wote kwa pamoja ili iwe faida ya watu wengi pia. Kwa hisani kubwa kabisa ya PMP Company Limited, bwana, wananiambia niwakumbushe kwamba hivi sasa wamerejesha huduma zao za ujenzi wa vyoo vya kisasa kwa viwango vya hali ya juu sana, na kwa wale ambao wanahitaji kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai na pengine umechoshwa na kuita gari ya kunyonya uchafu kwa ajili ya kunyonya uchafu katika choo chako na unatumia gharama nyingi zaidi, na pengine umeshagombana na watu wengi kwa ajili ya kutapisha choo wakati wa mvua, basi sasa suluhu ya kumaliza tatizo la kunyonya uchafu wa choo kujaa ni PMP Company Limited wanaopatikana jijini Dar es Salaam kwa simu namba 0768 64 32 43, na hao wanatuwezesha moja kwa moja kujibu swali hilo kama ifuatavyo. Swali hili limekuwa ni swali zuri sana, na ninasema ni swali zuri kwa sababu lina mambo muhimu sana ambayo yanatakiwa kuweka katika kumbukumbu za watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraini. Sasa kujibu swali hili la tunaposikia kitu kinaitwa rare earth elements au tunaposikia madini adimu tunamaanisha nini? Kwa sasa ni ukweli Ukraine na Marekani wameingia katika makubaliano muhimu kuhusu rasilimali za madini adimu kama vile lithium, graphite, titan, uranium pamoja na madini nadra yanayofahamika kama rare earth elements. Makubaliano haya yalitiwa saini tarehe 30 April mwaka 2025 yakiwa ni sehemu ya juhudi za kusaidia ujenzi wa uchumi wa Ukraini baada ya uvamizi wa Urusi mwaka 2022, lakini Ukraini kulipa gharama za msaada waliopata kutoka Marekani tangu walipoanza kusaidiwa mwaka 2022. Kabla tufahamu juu ya umuhimu wa madini haya, ni afadhali tukajua mambo muhimu yaliyopo katika makubaliano hayo ya Marekani pamoja na Ukraini, makubaliano yaliyofanyika tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwanza, mfuko wa pamoja wa uwekezaji unaofahamika kama United States Ukraine Reconstruction Investment Fund. Hii ni sehemu ya makubaliano yaliyopo katika mkataba huu, lakini Ukraine itachangia 50% ya mapato kutoka katika leseni mpya za uchimbaji madini na utafutaji wa mafuta pamoja na gesi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya makubaliano. Marekani itatoa msaada wa kifedha na kurahisisha uwekezaji katika sekta binafsi na sekta ya umma katika sekta ya madini pale nchini Ukraine. Lakini mkataba huu una mambo, makubaliano yake ni pamoja na umiliki wa madini, kwa maana ya Marekani sasa itamiliki madini ya pale Ukraine. Ukraine itabaki kuwa na umiliki kamili wa rasilimali zake kama rasilimali ardhi, lakini serikali ndiyo itakayoamua nini na wapi kitachimbwa bila kuathiri mali zinazotoa mapato kwa sasa. Lakini wamekubaliana katika idara ya msaada wa kijeshi.
Makubaliano yanahusisha pia msaada wa kijeshi kutoka Marekani, ikiwemo ile mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga kama sehemu ya mchango wake kwenye mfuko huo wa ujenzi. Lakini pia wamekubaliana muda wa maendeleo, kwa maana ya inakadiriwa kwamba itachukua kati ya miaka 10 hadi miaka 15 kuanzisha miradi ya uchimbaji yenye tija kutokana na changamoto kama vita inayoendelea, miundombinu duni, pamoja na ukosefu wa mitambo ya usafishaji au mitambo ya kuchimba maeneo yenye madini. Kwa hiyo Marekani pamoja na Ukraine wameingia makubaliano na namna hiyo. Unaweza ukaona ni kitanzi ambacho wa Ukraine wamejitia na Marekani kiasi kwamba wameiruhusu Marekani ifanye mambo mengi zaidi adimu katika taifa hilo la Ukraine. Na makubaliano haya ni sehemu ya mkakati wa Marekani kupunguza utegemezi kwa nchi kama China ambayo inatawala sekta ya usafishaji wa madini adimu, na Ukraine ikiwa na akiba kubwa ya madini haya. Na Ukraine ni mshirika wa kimkakati wa muda mrefu katika kuimarisha usalama wa vyanzo vya rasilimali muhimu duniani. Watu mlikuwa mnajiuliza kwamba mkataba ulikuwa unamaanisha nini? Mkataba huo ulikuwa unamaanisha hivyo kwamba sasa Marekani ameamua kuanza kutafuta njia mdogo mdogo ya kuona namna gani ambavyo anaweza akamaliza huo mgogoro aliokuwa nao yeye pamoja na Urusi, lakini mgogoro aliokuwa nao yeye pamoja na Mchina katika idara, hasa idara za madini, lakini pia kukuza uchumi pamoja na maeneo mengine. Lakini sasa kujibu swali la msingi kwamba je, madini haya yanapatikana maeneo gani mengine duniani kiasi cha kuifanya Marekani kukubali kuingia mkataba huo? Majibu tunayo hapa. Madini adimu kama hiyo lithium, graphite, titan, uranium pamoja na hiyo rare earth elements yanapatikana katika maeneo mbalimbali duniani. Sasa nimekuwekea baadhi ya maeneo ambayo madini haya yanapatikana, kiasi sasa kujibu swali la mwenzetu aliyekuwa ameliuliza ni kwamba lithium inapatikana maeneo ya Australia, ambaye huyu ndiye mzalishaji namba 1 wa lithium duniani. Lakini Chile pamoja na Argentina sehemu ya lithium, na hawa wana hii lithium inaitwa lithium triangle, ambayo haya ni madini yenye akiba kubwa zaidi ya lithium ya chumvi ambayo kwa kitaalam inafahamika kama brine. Kwa wale watu ambao wana deal na masuala ya madini na vito vya madini wanafahamu vizuri sana. Lakini China pia ni mzalishaji mkuu na ina mitambo ya kisasa ya usafishaji wa haya madini, na ndio maana mmeona Marekani anasema it's better akaingia makubaliano na Ukraine ili naye awe na uwezo. Tukiangalia graphite, China inazalisha zaidi ya nusu ya graphite yote duniani. Mozambiki pamoja na Madagascar, nchi za Afrika zenye rasilimali kubwa za hiyo graphite. Brazil pamoja na Canada pia zina migodi ya graphite ya kiwango cha juu sana. Ukiangalia Titan, China, India pamoja na Australia, hivi ni vyanzo vikuu vya madini ya titan. Hasa madini haya yamekuwa na muhimu zaidi. Lakini Ukraine ina akiba kubwa ya titan barani Ulaya, na ndio maana Marekani kaamua kwenda kuimaliza kabisa Ukraine. Tukiangalia hiyo uranium, Kazakhstan, huyu ndiye mzalishaji mkubwa zaidi wa uranium duniani. Ukitazama Canada ina mgodi wa uranium, ule mgodi unafahamika kama Cigarette, mojawapo ya mgodi, na hii Cigarette ni moja ambayo inaifanya Canada kuwa taifa tajiri zaidi duniani. Namibia pamoja na Niger, nchi za Afrika zenye migodi mikubwa ya uranium, na ndio maana mliona hata Wafaransa walikuwa wakiishi huko miaka na mikaka. Sasa tunapozungumzia rare earth elements, China inadhibiti asilimia 80 ya rare earth na wao ndio wasafishaji wa madini haya duniani kote. Kwa hiyo ndio maana Marekani mnaona anahangaika sana. USA naye ana mgodi mkubwa wa rare earth nchini Marekani, lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hawana nguvu kama ilivyokuwa kwa China. Na Australia pamoja na taifa kama Myanmar, hivi ni vyanzo muhimu sana. Kwa hiyo unapozungumzia rare earth elements, unaona China ndio taifa ambalo linaongoza kwa asilimia 100 kwa hiyo rare earth elements. Sasa swali jingine la msingi sana, mtazamaji au msikilizaji wetu, unaweza kuwa sasa unajiuliza kama alivyojiuliza mwenzetu ambaye ametufanya tujibu maswali haya. Anasema, je, Madini haya yanatumika kutengeneza vitu gani ambavyo Marekani anatamani kumiliki soko lake? Majibu ni kwamba madini haya adimu hutumika katika kutengeneza vifaa vya teknolojia ya juu, mitambo ya kisasa na baadhi yamekuwa yakitumika kutengeneza bidhaa muhimu kwa uchumi wa kisasa. Lithium inatumika kutengeneza, kuna betri fulani zinaitwa betri za lithium ion, nafikiri wengi mmeziona, zinatumika kwenye kompyuta mpakato, magari ya umeme kama Tesla, pamoja na vifaa vya kuhifadhi nishati. Unaweza ukatazama hata kwenye wale ambao mnamiliki hizi simu ambazo betri zake zinatoka, basi ukigeuza nyuma ya betri utakuta kuna kitu kimeandikwa hivyo lithium ion. Lakini yamekuwa yakitumika kutengeneza kwenye magari ya umeme. Lakini ukiangalia kama graphite, matumizi ya betri za lithium ion, graphite hutumika kama moja kati ya chembe-chembe ambazo zinatumika kuwezesha hizo betri za lithium ion. Kwa hiyo hiyo graphite imekuwa ikitumika huko. Lakini pia ukitazama ni kwamba kwenye vile viwanda vya chuma imekuwa ikitumika sana hizo graphite. Lakini pia ukiangalia graphite imekuwa ikitumika sana kwenye utengenezaji wa risasi. Lakini pia graphite imekuwa ikitumika sana kwenye vile vifaa vya kulainisha mashine almaarufu kama lubricants. Lakini ukitazama titanium, hii imekuwa ikitumika sana kutengeneza sehemu za ndege kwa sababu ni nyepesi lakini ni imara. Lakini pia hizo matumizi ya hizo titanium ni imekuwa ikitumika kama vipandikizi vya mifupa pamoja na meno, kwa maana inafahamika kama implants. Lakini hiyo hiyo titanium imekuwa ikitumika kwenye rangi nyeupe pamoja na vipodozi. Kwa hiyo hawa bibi zetu hawa wamekuwa wakitumia vipodozi ambavyo pia vimewekwa hizo titan. Lakini uranium hii imekuwa ikitumika kwenye masuala ya nishati za nyuklia, inatumika kama mafuta kwenye vinu vya nyuklia vya kuzalisha umeme. Lakini hii imekuwa ikitumika sana jeshini, baadhi zimekuwa zikitumika kutengeneza silaha, sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo iko na umuhimu mkubwa. Sasa tunapozungumzia rare earth elements, hapa ndio kuna burudani ya aina yake. Hii rare earth elements imekuwa ikitumika kutengeneza simu, kutengeneza televisheni za kisasa, kutengeneza kompyuta mpakato, kutengeneza spika, kutengeneza kamera. Lakini pia imekuwa ikitumika kutengeneza magari ya umeme pamoja na injini za kisasa, na hizi zimekuwa zikitumika sana kwenye masuala ya sumaku. Lakini pia mitambo ya upepo inafahamika kama wind turbines, sumaku zenye nguvu sana ambazo zinatumia neodymium. Lakini pia zimekuwa zikitumika katika silaha za kijeshi, hasa utengenezaji wa rada, ndege zisizokuwa na rubani na mifumo ya kuongoza makombora. Kwa hiyo madini haya ndiyo msingi wa mapinduzi ya kiteknolojia katika karne ya 21. Ndio maana mnamuona Marekani hajawa mjinga mjinga, kaamua kuingia kichwa kichwa moja kwa moja nchini Ukraine kwa sababu amegundua kwamba hayo madini ambayo anayamiliki kwa sasa pale nchini Ukraine ndiyo yanayo irani dunia ya kizazi cha karne ya 21 ambacho kwa hivi sasa kinakimbizwa sana na Mchina kwa sababu amekuwa akimiliki vitu hivyo kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani wale ambao pia mlikuwa mnajiuliza maswali kwamba madini haya yana umuhimu gani, yanapatikana wapi, leo mmepata majibu ya kwa nini Marekani anahangaika sana kuhakikisha anapata hayo madini kutoka kwa huyo Muukraini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.